Karibu Love Life Academy. Naitwa Apostle Johannes John. Leo nina darasa zuri sana. Darasa la leo linasema hivi kwamba ndoa yako imeanza kukuvuruga akili, mwenzi wako hakuthamini tena. Je, ni mtu ambaye umeanza kuonekana kama makapi, takataka, na amesha kuweka mbali au amekwambia ondoka, nenda nyumbani, au bado uko naye lakini sex hakuna, au uko naye lakini anakutukana, anakudharau, au amesha kuunjika mtu mwingine pembeni, au ameanza kuchepuka na kudharau na kutumia pombe, vilevi, na anataka kukuondoa kwenye maisha yake. Ni mtu ambaye umeshazaa naye au ni mtu ambaye hujazaa naye, lakini thamani yako imezikwa kabisa kabisa. Ndugu yangu, unaweza kuibuka tena. Nataka nikufundisha haya, yazingatie kwa makini rafiki yangu. Lakini chochote usichokielewa au tatizo lolote linaloendelea, usiache kututafuta. Mimi nakupa uhakika maisha yako lazima yabadilike, yavutie, yawe ya thamani na uwe nyota na mtu anayevutia kuliko kitu chochote hapa duniani. Sasa haya mambo yazingatie kutatua tatizo haraka sana. Cha kwanza, jua tatizo na chanzo cha shida yako inayoendelea kwenye hiyo ndoa. Jua tatizo na chanzo. Ukijua chanzo, unajua unyonge nini, kwa sababu bila kujua tatizo huwezi ukatatua tatizo. Cha pili, tuliza akili, usipanic. Utofauti unapotokea, changamoto zinapotokea, vikwazo vinavyotokea, watu wengi maamuzi yetu yanakuwa ya kupaniki, ya hasira, ya wasiwasi, ya mashaka, ya pressure, ya tidididididi. Ndugu yangu, tulia kwanza, usipanic. Kwa nini usipaniki? Muombe Mungu hekima. Ukisoma Yakobo 5:1-5 anakuambia asiye na hekima amwombe hekima. Lakini maandiko yanasema pia mwanamke mwenye hekima ni taji, atajenga ndoa. Mwanaume anayetumia hekima atajenga. Hicho ni kitu cha msingi. Cha tatu, anza kumsikiliza mwenzi wako, kuelewa anamaanisha nini, kwa sababu tatizo linapotokea hivi, jua kuna sababu nyuma. Lakini ukiwa unabishana, unaongea naongea naongea naongea, huwezi ukajua nia ya mtu nyuma yake, kwa sababu sababu zinazokujaga kusababisha watu watengane nyingi zinakuwaga kimya, hawataki kuziweka wazi. Lakini ukimwachia muda na nafasi ya kumsikiliza vizuri, utaweza kuelewa sababu nyuma ambayo imefichwa ni ipi. Kwa hiyo usipanic, usigombane naye, usipurukushane naye, wala usipigane naye. Kitu cha nne, usilazimishe kumbadilisha haraka. Usilazimishe kumbadilisha haraka au akuamini haraka. Kuna wakati kwenye maisha ya mahusiano ya ndoa tunakosea. Ni kweli inawezekana mwenzi wetu hatuoni kama tumekosea, lakini wewe unajua ndani ya moyo hujatenda kwa makusudi. Sasa baada ya kumlazimisha akubaliane na kile kitu, mwambie ukweli, lakini usilazimishe. Mwambie kwa kumaanisha, lakini usilazimishe akuamini abadilike. Mwachie muda kutafakari, kutafuna lile neno na yale uliyomwambia. Mtu ukimwachia muda, moja kwa moja ataanza kujihukumu kwa nini awe na jazba. Lakini unapoleta pressure akiwa na jazba, ina maana kinachotokea pale ni ugomvi na utengano. Lakini kitu cha sita, amini kitu cha tano, lazima muombe msamaha. Muombe msamaha kama umemkosea, tena kwa kumaanisha, na usimlazimisha kusamehe. Watu wengi tunapoomba msamaha tunaanza, wewe usimekuomba msamaha, wewe usimeomba. Sawa, umemwomba msamaha, lakini si jukumu lako la kumfanya akupe msamaha. Msamaha unatoka kwa mtu baada ya yeye mwenyewe kuamua, lakini msamaha wa kulazimika au wa kulazimisha, ina maana ule hautokuwa msamaha, bali itakuwa ni presha ya msamaha. Presha ya msamaha huwa inaleta kinyongo. Presha ya msamaha huwa inaleta majuto. Presha ya msamaha huwa inamfanya akuweke kama kwenye notebook kwamba nakusamehe lakini sitosahau. Lakini unapomwachia muda, ina maana atasamehe na kusahau. Lakini ukimpressurize anaweza akusamehe lakini asisahau. Sasa mtu anayekusamehe na asisahau, rafiki yangu, hicho kitu kitakuwa ni fimbo baadaye atakuwa anakileta ili akunyanyase nacho. Lakini kitu cha sita, kuwa tayari kuchambua na kutathmini tatizo hilo. Chambua na kutathmini tatizo hilo. Ni tatizo gani limeendelea? Ni kweli hili tatizo nimelisababisha mimi? Na kama nimelisababisha, nalitatua vipi? Je, ni dili nalo vipi? Nimwachie muda? Ni dili nalo vipi? Nijitenge kwanza? Ni dili nalo vipi? Nikae naye nimsikilize, tunaweza tuongee? Ni dili naye vipi? Nimtafute kocha anishauri? Ni dili naye vipi? Nitatue. Kwa sababu kwenye kutatua lile tatizo, ina maana lazima udili na kile chanzo kwa kukiondoa au kwa kukipunguza makali au kwa kuanza kukishughulikia. Huwezi ukasema utatatua tatizo na wakati lile tatizo lipo. Kwa mfano, tuna tatizo, wewe unachiti. Tatizo tutalitatua wewe ukiacha kuchiti. Haunisikilizi, tutalitatua kwa kunisikiliza. Ni mwongeaji sana, tutalitatua wewe ukiacha kuongea sana. Unalazimisha sana, tatizo litatatuliwa kwa kuacha kulazimisha. Unanitawala, tatizo litatatuliwa kwa kuacha kumtawala mwenzi wako. Kwa hiyo tafuta tatizo, dili tatizo, lishughulikie tatizo. Hiyo itakuweza kukutengenezea thamani na kumaliza tatizo. Lakini saba, rudi nyuma kidogo. Unapoona kama pressure imekuja, unataka kutatua lakini hakuna kinachoendelea, kama ugomvi, kama vita inakuja, kama changamoto zinazidi, kama pressure, kama nitaleta ugomvi zaidi, tulia kwanza, tumia hekima ya ukimya. Lakini kitu cha nane unachotakiwa kuzingatia ni mpe uhuru 100%. Usimlazimishe, mwachie uhuru. Unaporudi nyuma, mwachie uhuru 100%. Kama ulikuwa unamfuatilia, acha kumfuatilia. Wewe sio polisi, wewe sio mgambo, sio wewe, sio CIA, sio FBI, wewe sio afisa usalama. Sawa? Kwa hiyo unapomwachia uhuru mwenzi wako, simu chunguza, usipige pige misimu. Message usitumetume mi message. Usilazimishe, using'ang'anize, oh twende, sijui nini, oh. Hayo yote yatazidi kutengeneza utofauti. Mwachie uhuru. Hata kama anachiti, wewe mwache tu. Sababu hata kama umelazimisha, kwani kuna kulazimisha kwako kumembadili kwa vyovyote? Si hakuna. Sasa utafanya haya yanayofuata. 9, weka mipaka. Ukishamwekea mipaka. 10, usijibizane naye, ongea naye kidogo. Sikiliza sana kuliko kuongea. Watu wengi tunapenda kuongea sana kuliko kusikiliza, au tunasikiliza ili tujibu. Tukisikiliza ili tujibu tutakosea. Tukiongea sana kuliko kusikia, ina maana tutajifanya sisi ni wema sana, tutajifanya sisi ni wenye haki, tutajifanya sisi hatukosei, na wakati hicho hicho hakuna mwanadamu anayependa kushindwa. Kwa hiyo kama ukishagundua watu hawapendi kushindwa, wewe rudi nyuma wasikilize, alafu atakuona wewe una busara, alafu atakuthamini na kuogopa. Lakini 11, jiboreshe, jipendezeshe zaidi. Jiboreshe, jipendezeshe zaidi. 11, 12, focus kubadilika wewe, usifocus kumbadilisha. Mwenza anapokuwa amebadilika, rafiki yangu, issue sio kulazimika kumbadilisha. Samaki akishafika ile level ya kukauka, ukamkunja kumbadilisha, ina maana atakatika. Kwa hiyo ndoa unapoona imefika ile migogoro mingi sana, na wewe ukazidi kupambana ili umbadilishe yule mwenzi, ndugu yangu, matokeo ni kuachana, huwa kunaga kitu kingine. Kwa hiyo ukinisikiliza, ukaacha kuwa na pressure na force, maneno, kelo, wasiwasi, mashaka, kuhitaji, kubembeleza, kupigania, ukajirudisha nyuma, ukaanza kutengeneza mvuto wako na kujiboresha, rafiki yangu atakuthamini na ataanza kuogopa kukupoteza. Kwa sababu mtu hataogopa kukupoteza kama hauna thamani. Lakini kama ukitengeneza ubora, uzuri, thamani, usikivu, utulivu, kutolazimisha, ndugu yangu, hakuna mtu yeyote anayetaka kuondoa kitu kizuri kisichompa pressure mtu na kisichoonekana cha ovyo kwenye maisha ya mtu. Lakini kelele kelele, go, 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 tididididi, no, no, rafiki yangu, rafiki yangu, badilika. Lakini 13, zingatia maadili sahihi. Maadili sahihi, ndugu yangu, tengeneza thamani. Mungu akiwa kwenye maisha yako, maadili yako yanabadilika. Umekuwa ni msaliti kwa muda mrefu. Umekuwa ni mtu ambaye una tabia mbaya kwa muda mrefu. Umekuwa ni mtu ambaye unavaa nguo fupi za ajabu za kikahaba kwa muda mrefu. Umekuwa ni mtu ambaye unalaumu, una hasira, una maneno machafu, haufai, mbea, kwa majirani ndo sehemu yako. Yaani hautulii rafiki yangu, na huna focus kabisa kwenye maisha. Badilika.
Ukibadilika na maisha yako yanaanza kubadilika. Hata Mungu ndani yako anaanza kukubadilisha na unapata thamani. 14, mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Usipompa Mungu moyo wako, ndugu yangu, utatoka kwenye mahusiano ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka utazeeka unatafuta mahusiano sahihi, utakuja kuyapata. Kwa sababu usahihi wa mahusiano upo pale Mungu anapokuwepo. Anapoondoka, shetani kuchinja, kuiba na kuharibu, na ndoa yako ndugu yangu haitofika popote. Tanguliza Mungu kwenye maisha yako. Uwe ni Muislamu, uwe ni Mkristo. Lakini 15 na mwisho, jitenge na uendelee na maisha. Jitenge na uendelee na maisha. Ndoa huwa hatuivunji, hauruhusiwi kuivunja. Jitenge kidogo kwanza. Unaweza umpe muda mwezi mmoja, miwili, mitatu, ili uzidi kusikilizia ni nini kinaendelea. Lakini usiache kutafuta washauri, usiache kuzidi kufuatilia, usiache kuzidi kujiboresha, ili mambo yazidi kuendelea kunoga, ili ndoa iweze kutengamaa. 16, jipe muda, usiharakie kuvunja mahusiano. Ndo kama nilivyosema, kwa sababu kauli zozote za kuvunja mapema mahusiano mwisho zitakukosti. Usije ukaleta taraka au kudai taraka au kuhitaji taraka au kuvunja mahusiano na wakati ndoa bado unahitaji. Hata kama unahisi kama hauhitaji, lakini watu tunapoenda mbali nao ndipo tunapogundua thamani zao. Kwa sababu watu ukiwa nao muda mwingi huwa hatuoni wema kwao. Tunapowaweka mbali ndipo tunaona kwamba tumepungukiwa. Kuna wanaume wengi wananitafuta wanajuta, kuna wanawake wengi wananitafuta wanajuta, kwa sababu walikimbizana haraka sana kuvunja mahusiano, leo wanajuta. Na ukishayavunja kuyatengeneza ni kazi, bora ungerekebisha kwanza kabla ya kuvunja. Lakini 17 na mwisho, ndoa ni uvumilivu na ni kitu cha milele. Hutakiwi kuvunja ndoa, kuvunja mahusiano. Unachotakiwa kujua ni kwamba tatizo au kosa ambalo maandiko yanasema yanaweza yavunje ndoa ni uasherati. Lakini tofauti na hapo mnaweza kuvumiliana. Lakini kuna watu wengine pia wamechiti, wamefanya uasherati, lakini nimewakochi wakatubu, wakakiri dhambi zao, wakaweza kurudiana. Leo wanaishi kwa furaha kwa kumtanguliza Mungu na wanathamani hapa duniani. Leo unaweza chochote kile kilichotaka kuvunjika kurudi upya. Mti uliokatika tunaweza kurudisha. Ndoa iliyovunjika tunaweza tuitengeneze. Uchumba usioleta matokeo unaweza kuleta matokeo. Maumivu unayoyapitia yanaweza yatengeneze faida. Unahitaji mvuto hapa duniani. Tuna vitabu 13 sasa, lakini pia tuna ushauri ambao nadhani utabadilisha 100% na kukupa matokeo 100%. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.